Upendo wangu katika siku ya leo, nataka usikilize maneno haya ambayo Mungu anayosema na wewe leo. Usilewe kwa vitu. Unajua kuna kulewa, unaweza ukalewa na biashara, huna muda kabisa wa kuomba Mungu. Unaweza ukalewa na elimu tu, unaweza ukalewa na mambo ya kawaida kawaida, unaweza ukalewa na kazi, unaweza ukalewa, yani ukawa ni mlevi wa kazi. Mlevi wa kazi, sio mlevi wa mambo ya kiroho, sio mlevi wa mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ni pamoja na ibada, pamoja na maombi, pamoja na kufanya kazi ya Mungu. Sio mlevi wa vitu hivyo. Na mtu ambaye ni mlevi, vile vitu ndivyo vinavyomuongoza, haongozwi na Roho Mtakatifu. Mimi kama mtumishi wa Mungu, kama wakili wa Kristo, nayanena haya, usione aibu. Anasema aliyejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu haoni aibu, hamuonee aibu yeyote yule, wala hajipendekezi kwa mtu awaye yeyote yule. Atazungumza ukweli, kila sema atazungumza ukweli. Tujawe na nguvu ya Roho Mtakatifu wa baba, tujawe na nguvu ya Roho Mtakatifu wa mama, tujawe na nguvu ya Roho Mtakatifu vijana, tujawe na nguvu ya Roho Mtakatifu mabinti, tujawe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo kila kitu kwa kanisa. Kanisa bila Roho Mtakatifu, kanisa bila Roho Mtakatifu ni sawa na simu bila line ya mtandao wowote. Yaani huna Roho Mtakatifu, huna mawasiliano na Mungu. Huna mawasiliano na Mungu. Huna mawasiliano na Mungu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu.